Mpendwa msikilizaji, mahali popote ulipo, mtazamaji mahali popote ulipo, nachukua nafasi hii kukualika katika kipindi hiki katika Raia TV. Kwa majina naitwa Askofu Lazarus Anjere Oyombe wa Faith Evangelical Mission, mwanaume ambaye ni wa mke mmoja na watoto watatu. Tuko pale Matairini Majaoni, na kuomba karibisha jirani, pigia rafiki yako simu atune kwa Raia TV, na naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki. Naomba tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nasema asante kwa nafasi na kwa neema hii ambayo umetupa kuweza kunena neno lako. Naombea mpendwa mtazamaji mahali alipo, yule aliye katika kitanda anayeugua, yule aliye kwenye gari lake, yule aliye kwenye biashara, mahali pake pa kazi, aliye ndani ya ofisi. Natamka ya kwamba neno hili litajenga imani, litaponya mtu na kumkomboa. Weka mateka kila maroho yanahangaisha mawazo ya wanadamu wakati ya neno la Mungu, na yapiga kwa anga katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, naomba ukatawale. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Basi wakati na majira haya, naomba nikuletee neno la Mungu siku ya leo. Mada yangu ama mada yetu ya leo, nataka kuongea kuhusu siri ya mwanadamu, mystery of a man, siri ya mwanadamu. Siri ni kitu gani? Siri ni kitu ambacho kimefichika, ambapo kinahitaji mtu wa kuelewa. Na tutasoma katika kitabu cha Zaburi mlango ni wa 8 ubeti ni wa 4. Biblia inasema mwanadamu ni kitu gani? What is a man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him? Mwanadamu ni kitu gani unamjali, mwana wa Adamu hata ukamtembelea? Beti wa 5, for you have made him a little lower than angels, and you have crowned him with glory and honor. Maana umemfanya kuwa mdogo kuliko malaika, lakini umemvika na utukufu na heshima. Amen. Kwa hivyo mpendwa, ningependa ukaelewe hapo mahali ulipo. Usipojielewa wewe ni nani, usipojifahamu ama usipojua identity ya maisha yako vile ulivyo, mambo yatakuwa magumu katika maishani mwako. Usipojitambua ni nani katika maisha, utahangaika. Daudi anasema mwanadamu ni kitu gani, mwana wa Adamu hata ukamjali na ukamtembelea? Hapo mahali ulipo, kuna hali unayopitia katika maisha, kuna mambo inakaa haiko sawa, kuna mambo inakaa ni kana kwamba hauelewi vile utakavyomaliza. Nataka nikuambie, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwa Mungu. Mungu atakutembelea na anaenda kukuponya, anaenda kukuinua, anaenda kukufungua, anaenda kukomboa. Hayo magonjwa yaliyomo katika mwili wako hayatakupeleka kaburini. Maandiko inasema katika Isaia, habari ya nani tutakayeamini? Isaia anasema tutaamini habari ya Mungu ya kwamba ni salama na mwenye haki. Nataka niseme kwako, haijalishi nini ambacho unapitia, wewe ni siri ya Mungu. Mungu ameficha siri yake ndani yako, na maana ndani yako Mungu ameficha siri yake. Chochote kinakuinda kukumaliza hakitakumaliza kwa jina la Yesu. Kila maroho yanayokuinda kukuzima hayatakuzima katika jina la Yesu.
Nasimama kwa madhabahu hapa katika TV hii ya Raia, natangaza kuanzia utosi wa kichwa chako mpaka nyayo ya miguu, kila roho ambayo imewekwa ya kuangaisha na iparalyze katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia utosi wa kichwa chako, kila madhabahu yameinuliwa kutoka nyumba ya baba yako, nyumba ya mama yako, ya kutaka kukuzika mapema, na iparalyze katika jina la Yesu. Daudi anasema mwanadamu kitu gani? Yaani kama sio Mungu kutembelea Daudi, maandiko inasema waziwazi ya kwamba Daudi angeisha. Nataka nikwambie vile Daudi hakuisha, maana hakuwa mwana halali wa ile nyumba ya Jese, alikuwa mwana aliyepatikana nje ya ndoa. Maana Daudi alikuwa siri ya Mungu kuangamiza Goliath na kuleta furaha katika Israeli. Nataka nikwambie ndani yako umeficha mambo makuu ya kuleta wokovu katika taifa la Kenya, katika kaunti yako mahali ulipo na katika East Africa. Kwa hivyo hautakufa kabla haujatimiza kile Mungu ameweka ndani yako. Kama unaamini sema amen. Mwanadamu ni kitu gani hata ukamjali, na mwana wa Adamu hata ukamtembelea? Ningependa ukaelewe ya kwamba unapoelewa wewe ni nani katika maisha, shida zitaisha kwa maisha yako. Shida inahangaisha mwanadamu ni ya kwamba mwanadamu ana shida kutojielewa. Mama, jielewe katika hiyo ndoa ya kwamba haujajikinga mvua. Tambua ya kwamba umeolewa hapo na uko hapo kuishi. Mzee, elewa uko kwa maisha huyo msichana ya wenyewe uliyopewa. Hauko pale kama mpitaji, uko pale kukaa mkajijenge mkaendelee. Kwa hivyo kila roho ambaye inayokunenea ya kwamba hautatoboa, hiyo roho naing'oa ndani yako. Natangaza leo hiyo familia nairejesha kwa moja kwa jina la Yesu. Natangaza leo kwa jina la Yesu, hiyo ndoa haitasambaratika, maana nyinyi mwabeba siri ya Mungu. Sema amen. Siri ya Mungu. Angalia maandiko inasema ndani ya Mwanzo mlango wa kwanza ubeti wa 26 mpaka 28, Mungu akasema na tuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Pale Mwanzo mlango wa kwanza ubeti wa 26, mwanadamu ni makubaliano ya Mungu. Mwanadamu ni makubaliano, ni agreement ya Mungu. Kwa hivyo hakuna makubaliano mengine yanayofaa kuingilia katikati yako na kufaulu kwa maisha yako. Kwa hivyo wewe ni matokeo ya agano la Mungu. Wewe ni matokeo ya agano la Mungu. Mungu alikubaliana akasema tuumbe mwanadamu kwa sura na kwa mfano wetu. Wafanana na Mungu, haufanani na kile unapitia. Wafanana na Mungu, haufanani na yale unaona. Unafanana na Mungu, haufanani na kile ambacho kinakupiga. Unafanana na Mungu, haufanani na matatizo unayopitia kwa jina la Yesu. Naongea kuhusu siri ya mwanadamu. Mwanadamu ni siri, watu hawajawahi jua. Unapata mtu anasema ya kwamba mimi najua mme wangu, mama wajidanganya. Maana tangu yule mzee mlipopatana, kila siku miaka inapozidi kuongezeka, kuna mambo yanatokelezea yenye hujaijua. Kwa hivyo mwanadamu ni siri ambayo unapoendelea kuishi ndio unazidi kujifunua na kujua mambo mengi. Maandiko inasema, Daudi anasema, mwanadamu ni kitu gani? Mwana wa Adamu, hata ukamjali, ukashuka chini, ukamtembelea na ukamuinua, ukamchukua juu ya malaika. Nataka niseme nini kwako? Ya kwamba wewe ni siri katika maisha haya. Kuna mambo Mungu anataka kufanya ndani yako, lakini haitatendeka kabla haujajielewa. Ni vyema uelewe wewe ni nani. Watu wengi leo wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo, watu wametupa mikono kwa kazi ya Mungu akaacha. Shida ni nini? Je, kazi ilikuwa ngumu? Hapana. Kutojielewa, kutofahamu hao ni akina nani.
Mama anakuombea siku ya leo, jifahamu. Daudi akaangalia akasema, mwanadamu ni kitu gani hata ukamjali, ukashuka chini, ukamtembelea ili umuokoe? Nataka niseme kwako, kwa siku zako za maisha yako, siku ya leo na siku zinasalia katika mwezi huu, unaenda kumuona Mungu kwa jina la Yesu. Wewe ni siri ya Mungu na hautaisha. Wewe ni siri ya Mungu imefichwa ndani yako na hutamalizika. Hakuna roho itakayokuzima, hakuna madhabahu yatakayokuangusha. Maana maandiko inasema ndani ya Mwanzo mlango wa kwanza ubeti wa 26, Mungu akasema tuumbe mwanadamu kwa sura na kwa mfano wetu. Sura ya Mungu ni nini? Sura ya Mungu ni heshima ya Mungu. Sura ya Mungu ni utukufu wa Mungu. Sura ya Mungu ni mamlaka ya Mungu. Sura ya Mungu ni viwango vya Mungu. Ningependa ukaelewe, wafaa kuishi sawia na viwango vya Mungu. Maisha unayokaa sio yako. Tabia zinazoonekana ndani yako hizo sio viwango Mungu alikuwekea. Leo nakuombea katika jina la Yesu, wacha ukuu wa Mungu kaanze kudhihirika. Wacha uwazi wa Mungu kaanze kuonekana ndani yako. Wacha utawala wa Mungu kuonekana ndani yako. 28 inasema, na Mungu akawabariki akawaambia ya kwamba mzae, muongezeke na mmiliki. Kwa hivyo mwanadamu, Mungu ameweka siri ndani yake ya umiliki. Kuna mtu naongea naye hakuna kitu uko nacho mkononi. Kuna mtu naongea naye biashara inakaa kuisha. Kuna mtu leo umekopa loni unakimbishwa. Kuna mtu umeingia kwa ndoa haikaliki. Kuna mtu umeanza miradi haisongi. Na kuombea leo katika jina la Yesu kutoka hapa Raia TV, chochote ambacho kimekwama kwa maisha yako na kikwamua, chochote kimekufa mikononi mwako na kifufua katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu yameinuliwa kukuhangaisha na yapiga leo katika anga. Kila roho inayokuseta na ipiga katika jina la Yesu. Natangaza neema na uwezo wa Jehova ukawe dhahiri ndani ya maisha yako. Nyosha mikono mahali uliposema, Baba, ninatangaza mimi ni siri yako, na kila roho inayonipiga leo ianguke. Kila madhabahu yanayoniseta leo yasambaratike. Kila maagano yanayonihangaisha leo yaishe. Natangaza kuanzia utosi wa kichwa chako mpaka nyayo ya miguu, chochote kinakuseta na kiseta sasa. Natangaza naingia kijijini mahali ulizaliwa, hapo mahali umeolewa, kila nguvu inayokuhangaisha na ihangaisha kwa jina la Yesu. Pokea neema na uwezo na nguvu ya kusimama na kung'aa kwa jina la Yesu. Ayubu anasema ya kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na tena zina taabu. Yaani si ndani ya mwanadamu kuna matatizo, ndani ya mwanadamu kuna milima, ndani ya mwanadamu kuna magumu. Hivi sasa kuna wingu la COVID-19 ambalo sasa ndio limekuwa tisho dunia mzima. Lakini nataka uelewe mwanadamu, Mungu alipoumba Adamu alimwambia tawala juu ya uwezo wote na ufalme wote ulioko duniani. Korona iko wapi? Korona iko katika anga. Mwanadamu amepewa uwezo ndani ya kuvaa mask, ndani ya distancing yako na sanitizing katika maisha yako. Ningependa kukwambie, simama kwa imani. Ona hiyo korona hata wanaposema isikie, lakini usikubali ikakuingize kwa chumba cha maiti. Isikie, lakini usikubali ikaingia ndani yako, maana umepewa uwezo na nguvu ya kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Maandiko inasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake zimejaa taabu na shida. Nataka nikwambie, hautakufa kabla ya wakati wako. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako. Wewe ni mradi ya Mungu, wewe ni hazina ya Mungu. Mwanadamu ni siri ambaye Mungu ameficha mambo mazito, mambo makuu ya kudhihirika katika hiki kizazi kwa jina la Yesu. Tunaelekea kumaliza. Nataka niseme kwako ya kwamba kila kitu kila macho ya kiasili Na sikio la kiasili ni ishara kuonyesha kwamba kuna macho ya kiroho na kuna masikio ya kiroho. Mungu ni roho, na wewe kama mwanadamu, maana umeumbwa kwa sura na mfano ya Mungu, ndio ukaweze kufikia na kujua yaliyofichika kabisa, ili ukaweze kudhihirika katika maisha yako, ukaweze kudhihirika katika kizazi chako na ukuwe na uguzo. Ni lazima ujipeane kwa Mungu, lazima ujipeane kwa Roho wa Mungu, ni lazima ujiachilie ili Mungu akachukua usukani ndani ya maisha yako. Ningependa ukaelewa ya kwamba mwanadamu ni matokeo ya agano. Mungu alikubaliana 26 Mwanzo 1:26 anasemaje? Akasema na tuumbe mwanadamu kwa sura na kwa mfano wetu, wakakubaliana. Kwa hivyo wewe mahali ulipo, nataka ujue ya kwamba wewe ni matokeo ya agano la Mungu. Aliposema pale mwanzo tuumbe, maisha yako haijaanza sasa. Wewe ndio unahesabu miaka, unasema niko na miaka 26, oh, niko na miaka 80, oh, niko na miaka sijui 50. Nataka uelewe misingi ya nchi ilipowekwa. Mungu alijua utakuwepo. Kwa hivyo Mungu ndiye anajua hesabu ya miaka yako. Wewe unahesabu kulingana na kalenda ya vile ulivyo ndani. Lakini nataka uelewe wakati na majira kama haya, wewe ndani yako, wewe ni matokeo ya agano la Mungu. Na agano la Mungu hakuna roho inaweza inuka ikaizime. Agano la Mungu ndilo final katika maisha na vitu vyote vilivyoko duniani. Hakuna chochote kinaweza ruka juu ya agano ya Mungu. Nisikize, mwanadamu kama agano la Mungu, yeye ndiye risasi ya Mungu hapa duniani kukomesha maroho yote ya giza. Mwanadamu ndiye risasi Mungu amepeana kuweza kuzima kazi zote za uovu, kuzima kazi zote za giza, kuzima kazi zote zisizopendeza Mungu. Kwa hivyo Mungu amepeana mwanadamu kama risasi lake hapa duniani kuharibu kazi zote zisizofurahisha Mungu. Na kuombea hapo mahali kwa biashara, na kuombea kwa hiyo ndoa yako, na kuombea hapo mahali pako pa kazi, na kuombea hapo mahali unafanya huduma. Natangaza kwa jina la Yesu, kama agano la Mungu hautaisha, kama mtu ambaye unabeba siri za Mungu hautamalizika. Natangaza hakuna madhabahu yatakayoinuliwa yatakayokuweza. Kila dhabihu na kila sadaka imeshaitolewa kinyume na maisha yako, na izima leo katika jina la Yesu. Na nena uzima ndani ya mwili wako, nena uzima kwa ndoa yako, nena uzima kwa biashara yako, nena uzima kwa uimbaji wako, nena uzima kwa chochote unafanya katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 18:18, maandiko inasema, Yesu akasema ya kwamba na chochote utakachokifunga duniani mbinguni nitakifunga. Nataka uelewe, mwanadamu kama siri ya Mungu chini ya jua, Mungu amempa uwezo ya kutawala, uwezo ya kumiliki, uwezo ya kuwa final. Yesu anasema, anaambia wanafunzi, chochote mtakachofunga duniani mbinguni nimekifunga. Nataka uelewe mama, nataka uelewe kijana, nataka uelewe mzee, ya kwamba ndani yako chochote utafunga hapa leo kitafungwa. Natangaza kwa jina la Yesu, nasimama kutoka Mombasa mpaka Busia boda, kila wingu la COVID-19 in the name of the third wave linalohangaisha wanadamu tunalizima katika jina la Yesu. Kila wingu in the name of third wave linalohangaisha, limekomesha biashara za watu, watu wamekosa amani, natangaza likayeyuke katika jina la Yesu. Na nena uzima na kibali, na nena afya na maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba chochote utakachofunga, mwanadamu ni siri ya Mungu. Mungu amekuweka hapa duniani ukafunge. Kila unafunga atakifunga, kila unapinga atakipinga, kila unazuia atakizuia. Ni nini hicho kinachokuhangaisha kwa maisha yako? Ni nani huyo anayesema hautatoboa? Ni nani huyo anayepingana na maisha yako?
Kila madhabahu kutoka kwa nyumba ya baba yako, nyumba ya mama yako, yanayotaka kukuhangaisha na ihangaisha leo. Huyo mganga kutoka hapo kijijini ambaye yeye ndiye anahangaisha wanadamu, nasimama leo chini ya nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu kwa neno la Mungu, na mzima na nafunga malango yake kuwafikia, na nena baraka na kibali juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mwanadamu ni silaha ya kinabii ama risasi ya kinabii chini ya jua ambalo Mungu ameachilia kuweza kutawala na kuleta suluhu. Nataka niombe na wewe hapo mahali ulipo katika jina la Yesu. Unasema nahitaji kumjua Yesu, nahitaji kuokoka. Naomba niombe na wewe mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nifute jina langu kitabu cha mauti, liandike kitabu cha uzima milele. Kwa jina la Yesu nimeokoka na nimeamini. Sema amen. Baba, naombea nafsi hii, naing'oa ufalme wa giza, naipanda kwa ufalme wa nuru. Kila maroho na kila nguvu zimesukumwa kuangaisha, nazipiga kwa anga. Natamka baraka za Mungu, natamka neema. Maroho yaliyozima watu kwa hiyo kijiji haitakuzima. Madhabahu yaliyozima baba yako na mama yako haitakuzima. Maroho yaliyozima kaka zako haitakuzima. Natamka utang'aa, utatumikia Mungu, utafanya biashara, utasimama na utafaulu kila viwango vya maisha katika jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa mahali ulipo, nataka nikuombee uponyaji katika jina la Yesu. Shika hapo mahali ambapo unaumwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa mtazamaji, natamka uponyaji mahali popote kuna maumivu, kuanzia utosi wa kichwa mpaka nyayo ya miguu, natamka uponyaji. Mwanadamu ni agano lako, agano lako linazima maagano mengine yote. Natangaza kila agano la kichawi, kila agano lilofanyika la wanyama, nalangaisha familia hii, nalangaisha mfanyabiashara, naangaisha huduma hii kwa agano ya damu ya Yesu Kristo, nalivunja na kuliharibu katika jina la Yesu. Natamka baraka, natamka neema hapo mahali ulipo, na nena anga yako likafunguke. Pokea nguvu ya kuendelea, pokea neema ya kusawi, pokea neema ya kunawiri, pokea neema ya kumiliki. Naombea nchi ya Kenya katika jina la Yesu, viongozi wote katika jina la Yesu. Naombea rais, naombea ofisi yake yote katika jina la Yesu. Naombea magavana, maseneta mpaka kwa MCA. Na nena baraka kila kaunti na sub county, na achilia neema na uwezo wa Mungu. Natangaza kutoka Mombasa mpaka Busia boda, neema ya Mungu na wingu la Mungu likatawale katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki na kutenda mema. Weza kuuliza mchungaji, weza kupata namna gani? Sisi tuko pale Majaoni, wewe uliye katika Mombasa, tuko pale Majaoni Matairini, pale karibu kwa Karisa Maitha. Ukifika pale kuna njia, ukitoka Bamburi pale Karisa, pale Karisa Maitha, ukitoka Bamburi pale Matairini, on your right unaingia mita 100 tu, utapata kuna kanisa liko pale, mjengo mkubwa ya bluu. Hapo ndipo tulipo, hapo ndipo tunafanya ibada. Tunakaribia siku ya Jumapili, tuko pale. Njoo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Naomba nikupe nambari ya simu, ungependa maombi, ungependa ushauri. Nambari yangu ya simu ni 07 0724 525 960. Unaweza pia nipata katika YouTube, utapata pale mahubiri, utapata nyimbo pale, na Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu na Mungu akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Shalom.